Rais William Ruto amempandisha madaraka Meja Jenerali Charles Muriu Kahariri kuwa Luteni Jenerali na kumteua kuwa naibu mwenyekiti wa kikosi cha ulinzi cha Kenya.
Muriu anachukua nafasi ya Luteni Jenerali Jonah Mwangi aliyestaafu baada ya kuhudumu kwa miaka 42. Meja Jenerali David Kimaiyo Tarus pia amepandishwa madaraka kuwa Luteni Jenerali na kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la nchi kavu, akichukua nafasi ya Luteni Jenerali Peter Mbogo Njiru aliyestaafu baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 39.
Brigedia Thomas Njoroge Ng'ang'a pia amepandishwa cheo na kuwa Meja Jenerali akichukua nafasi ya Meja Jenerali Jimson Kimutai kuwa kamanda wa jeshi la wanamaji. Meja Jenerali Kimutai alipandishwa cheo kuwa Luteni Jenerali na kuteuliwa kuwa naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Ulinzi.
Rais William Ruto leo amefanya mabadiliko katika ngazi za juu za vikosi vya ulinzi hapa nchini kufuatia mapendekezo ya Baraza la Ulinzi likiongozwa na Waziri wa Ulinzi Aden Duale. Rais Ruto alimpandisha madaraka Meja Jenerali Charles Muriu Kahariri kuwa Luteni Jenerali na kumteua kuwa naibu mkuu wa kikosi cha ulinzi cha Kenya. Muriu alichukua nafasi ya Luteni Jenerali Jonah Mwangi aliyestaafu baada ya kudumu kwa miaka 42. Naibu kamanda wa jeshi Meja Jenerali David Kimaiyo Tarus pia amepandishwa madaraka na kuwa Luteni Jenerali huku akiteuliwa kuwa kamanda mpya wa jeshi la nchi kavu kuchukua nafasi ya Luteni Jenerali Peter Mbogo Njiru ambaye amestaafu baada ya kudumu kwa kipindi cha miaka 39. Brigedia Thomas Njoroge Ng'ang'a pia amepandishwa cheo kuwa Meja Jenerali na pia kuteuliwa kuwa kamanda mpya wa jeshi la wanamaji. Njoroge anachukua mahali pa Meja Jenerali Jimson Kimutai ambaye alipandishwa hadhi na kuteuliwa kuwa naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Ulinzi. Mabadiliko mengine ni pamoja na kupandishwa cheo kwa Meja Jenerali Juma Shimunyikai kuwa Luteni Jenerali na kuteuliwa kuwa kamanda wa Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi. Meja Jenerali Mohamed Nur Hassan amepelekwa katika makao makuu ya jeshi na kuchukua nafasi ya naibu kamanda wa jeshi, huku Brigedia Luka Kipkemoi Kuto akipandishwa hadhi kuwa meja jenerali na kuteuliwa kwa afisa mkuu anayesimamia eneo la mashariki. Meja Jenerali Afaxad Mudhuri Kiugo alihamishwa hadi chuo kikuu cha kijeshi na kuteuliwa kuwa kamanda mpya, huku Meja Jenerali John Maison Koimo alipelekwa kwenye kikosi cha usalama wa mipakani ambako atakuwa kamanda mkuu. Brigedia Peter Shikuku Chelimo alihamishwa makao makuu ya jeshi la wanamaji baada ya kuteuliwa kuwa naibu kamanda wa jeshi hilo, huku Brigedia Yaya Abdei akipelekwa kuhudumu katika chuo kikuu cha kitaifa cha ulinzi na kuteuliwa kuwa afisa mkuu mwelekezi wa jeshi hilo. Chini ya kanuni zilizoanzishwa na mkuu wa majeshi aliyestaafu Jenerali Daud Tonje, pia zinazojulikana kama kanuni za Tonje, jeshi la wanamaji ndilo litakalofuata kuchukua wajibu wa mkuu wa vikosi vya ulinzi baada ya kustaafu kwa Jenerali Ogolla mwaka huu. Hata hivyo, sheria ya KDF inamruhusu rais kuongeza muda wa kuhudumu kwa kiongozi. Hata hivyo, sheria ya KDF inamruhusu rais kuongeza muda wa kuhudumu kwa kiongozi huyo kwa mwaka moja. Giverson Maina, Darubini.